Gangana Infoz Channel. Subscribe now.
Hapa alipoishia MWARABU Fighter. Humu bwana aliigiza humu. Kulikuwa na kipati chake pale fulani. Alikuwa anafanya yake. Kwa jamaa kamba yale mambo zilipendwa. MWARABU Fighter, karibu sana bro.
Ase, nashukuru sana. Nadhani mara pili kuibuka TBC. TBC ni redio pendwa na sisi wenyewe huwa tunajivunia sana.
Kweli kabisa.
Tukifika maeneo kama hayo tunajiachia sana.
Kweli kabisa. Sisi tunashukuru sana kumpata mtu tena mara pili na kuwa ni shughuli. Kwa hiyo kama umeibuka tena mara pili na almost karibuni mwaka, kuna mambo mengi sana ambayo yamejitokeza hapa katikati. Hususan hili hapa kwenye video, ulikuwepo kwenye video. Je, sasa hivi ikitokea mtu akitaka kukushirikisha kwenye video uigize kama ulivyoigiza Zilipendwa, utakubali MWARABU Fighter?
Inategemea kwa sababu sasa hivi tofauti na kipindi kile, sasa hivi ni na kampuni na management na supervisor na watu wengi ambao wako nyuma yangu. Kwa hiyo ninapofanya kitu lazima nifanye kitu ambacho kinakuwa ndani ya mikataba mizuri. Kwa hiyo tunaweza tukafanya tu kazi.
Issue ni mkataba tu.
Yes.
Ulikuja hapa lakini MWARABU Fighter ukawa umejiintroduce kama official bodyguard wa Diamond Platnumz, lakini akatokea kutokea huko, sasa hivi haupo naye. Watu wako uliowaacha hapo walikujua kama bodyguard wa Platnumz. Hawakujua kabisa sababu ambazo zilisababisha wewe usiwe kabisa sasa hivi uwe na mishe nyingine.
Sisi kama wanadamu inafika kipindi yani unakuwa umefanya kazi kwa muda mrefu na mtu na umefanya kazi vizuri, inafika kipindi na wewe unaona da, sasa hivi sasa naweza hata mimi mwenyewe kujisimamia kama mimi na kuzingatia na watu ambao nafanya nao kazi wameweza kubariki hili swala ambalo unaenda kulifanya, basi nadhani ni kitu nani muda sahihi tuna wewe mwenyewe kusimama wewe kama wewe bila kuwa na pingamizi aina yoyote, na isitoshe hata ulipotoka umetoka vizuri na watu. Kwa hiyo mimi nadhani ni kitu sahihi sana, na ndio maana hata sasa hivi unavyoniona harakati zangu zinaenda vizuri, kwa sababu huko nyuma nilipotoka nimetoka kwa baraka. Yeah.
Kazi ambazo ulikuwa unazifanya huko nyuma ndizo ambazo zinaendelea mpaka sasa hivi.
Yeah, of course.
Na sasa hivi hauna mtu mmoja, azima kipindi kile ilikuwa ni official wa mtu yule.
Yes. Sasa hivi nafanya kazi na kila mtu.
Watu wote.
Nadhani mwenyewe kama unanifuatilia unaona.
Maana ndo tumeona watu tofauti tofauti, ndio kwa kujiuliza hivi MWARABU inakuwaje hivi, sio ya mtu mmoja peke yake yoyote. Na sifa ni nini mpaka mtu apate nafasi ya kulindwa wewe? Kama Majema anaweza akaja akamwambia bwana MWARABU, mimi leo nina harusi yangu bwana, nataka uwe mlinzi bwana. Ama mimi kuna mtu naenda kumuona na bidi uwe mlinzi, unakubali? Hebu Majema mwenyewe yule pale, kamera kidogo imeonyesha. Taratibu kabisa. Huyo hapo. MWARABU unaweza ukakaa nyuma yake.
Sasa
Kijitu chenyewe kimetoka toka. Hebu rudisha kwa MWARABU tupige maongezi yetu. Inategemea nini?
inategemea kwa sababu mteja anapokuja kwako hutaki kumwangalia yukoje, kwa sababu hawezi Majei kusema aje anifate tu, labda anifate tu kiolela. Lazima atakuja ofisini kwangu na tutakuja tutakaa katika mikataba mizuri, kwa sababu mimi nina harusi yangu siku fulani, nitafanya hivi na hivi, lakini nakuhitaji wewe. Sasa atapokuwa ameangalia zile bajeti zetu, nadhani tunafanya kazi bila tatizo.
Fedha yake kama iko vizuri.
Kwa hiyo ndio maana nimekuambia nafanya kazi na kila mtu, ila tu tunafanya kazi kwa mikataba mizuri na kuelewana bila tatizo.
Na
Yeah.
hapo kwenye mikataba mizuri, na mara mwanzo kukuwa na mikataba mizuri, umekazalia sana hilo neno hilo. Mwanzo kukuwa na mikataba mizuri mwanangu. Mikataba ilikuwa vizuri mwanzo.
Yani mwanzo nilikuwa chini ya watu, mikataba ilikuwa ni mizuri, lakini niko chini ya watu. Sasa hivi nipo yani mimi kama mimi nipo mwenyewe.
Aha.
Kwa hiyo nadhani inakuja pale mikataba ambayo inaandaliwa pale imeandaliwa na mwanasheria wangu, yani ni mimi yani. Kwa hiyo ndio maana nimekuambia yani. Kwa hiyo kufanya kazi na ule ni sahihi kabisa. Yeye amekujaje kwangu? Anapokuja ofisini kwangu amekuja na akaelewa.
Fresh.
Ya, tunafanya kazi
Na imeshatokea dili hizo za watu ku bodyguard wa maharusi.
nyingi sana, nafanya kazi nyingi sana hizo.
Yaani yule bwana harusi, nazungumzia bwana harusi, yani uwe nyuma yake. Ama wewe unalinda tu tukio zima la harusi pale.
Kama mwaka jana mwezi wa 12 nilifanya kazi kama 4.
Za kumlinda bwana harusi.
Hizo za bwana harusi sijazifanya, lakini nilifanya za kwenye harusi na kwa
Za kulinda maeneo pale. Nafikiri haijatokea ya bwana harusi kulindwa hiyo.
haijatokea, lakini wengi wengi wanani approach kwenye hilo.
Hiyo itakuwa ya kwanza mimi.
Wengine Watanzania wenzangu ambao wanaishi Europe, Marekani, wapi na baadhi ya nchi nyingine, wanasema bwana, mimi nakuja kufanya harusi lakini nataka uwepo nini, yani hivyo.
Na unafikiri wewe mtu fulani.
Kwa hiyo hizo zipo.
Na tulikuwa tunapiga story nyuma pazia hapa. Bwana harusi anakaa analindwa na bodyguard.
Hivi kinachofanya alinde ni nini? Labda mke mwenyewe aliiba yule, labda siku hiyo asitoroke, ama mchizi anaweza kaja akachukua mke.
Hapana, unajua kila kitu kuna taratibu yake. Usi hiyo tu labda itakuwa tu ni kitu kigeni tu huko nyumbani kwetu na lakini hata nchi za watu wanafanya hivyo.
Kwetu.
Kwa hiyo unakuta mtu anaamua harusi yangu mimi, yani anaiandalia budget. Harusi yangu mimi nitafanya kwa nani, nitaruka na helikopta, nitakuwa na bodyguard, nitakuwa hivi, zote anaandaa budget zote na vitu vinaenda vizuri. Kwa hiyo ni moja ya vitu, maana harusi huwa haijirudii. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wanaona kabisa ninachokifanya hichi lazima kinakuwa ni kumbukumbu yangu ya milele. Kwa hiyo
Kulinda watu ni biashara nzuri Tanzania, eh? Naona wengi sasa hivi wana ipo hiyo.
kwa kweli ni unajua hii kazi ilikuwa tokea zamani, ila watu wengi walikuwa wanachukulia ni kazi fulani ya kiuni ambayo ina heshima, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi niliposimama kwenye game nimeweza kuliweka game vizuri kiasi kwamba mpaka sasa hivi yani hata hao waliokuwa nyuma yangu wanazidi kuheshimika na wanafanya kazi vizuri, kwa sababu mimi nilipofanya kazi na Diamond kwa muda ambao kadhaa kufanya kazi naye vizuri, watu walivyoona vile wakasema kumbe hizi ni kazi ambazo watu wanaweza kufanya kazi ya
Ilikuwa classic fulani hivi, yani mara mwenyewe umekula suti nini, yani fresh.
kwa hiyo imeweza kusababisha hata hao waliokuwa sasa hivi wanakuja sasa hivi wanafanya kazi katika milolongo ambayo ni mizuri zaidi, tofauti na kipindi cha nyuma. Zamani mtu akiona umekaa geti unafanya kazi na nini, mtu anakuchukulia mpuuzi tu nini, mwizi tu hivyo.
Chukulia poa.
Lakini naye vile vile ilikuwa inachangia kutokana na watu walikuwa japokuwa na wadharau, hata wao wenyewe nao vile walikuwa na tabia ambazo tofauti. Lakini baadaye tukaanza mimi nilivyoanza hivi na nikawa narekebisha taratibu kuweka game, naongea kwenye kama hivi, nyinyi waandishi tu, nikikutana na nyinyi mnakuwa kuna baadhi ya maswali mnaniuliza, nakuwa nayaweka vizuri kiasi kwamba hata vijana wenzangu ambao wenye kutaka kufika huku nilipo mimi nao vile vile wakaona kumbe njia ni hizi.
Naona kumbe sawa sawa. Hivi kuna uhitaji wa kiasi hicho nchi ya Tanzania kuwa na watu ambao wanafanya kazi kama yako? Kuna uhitaji huo, watu ambao wanafanya kazi kama yako, yani kuna ulazima huo wa nyinyi kuwepo, watu mnaofanya kazi hizo za bodyguard.
Ya, ulazima upo kwa sababu ndio nimekwambia tu ni vitu ambavyo labda hata kipindi cha nyuma ilikuwepo, ila sema tu utaratibu ulikuwa ni mbovu zaidi. Ila sasa hivi tunaenda katika misingi mizuri na ndio maana tunaonekana sana na tunaonekana tuko vizuri.
Mlishakutana na tatizo, yani tatizo ambalo labda mtu alikuwa amehitaji kwamba alindwe kutokana na kwamba kutakuwa kuna tatizo fulani. Sasa je, umeshakutana nayo? Mtu ambaye unamlinda alitaka kuchomwa kisu, maana tunafikiria labda yule hataki kuchomwa kisu, labda asifanyiwe vurugu zile zipo.
Ya, na matatizo yanakuwa ni mengi sana. Sema kuna kazi zetu, kuna baadhi ya vitu fulani. Unajua zile kazi zetu kuna vitu fulani ukiviongea kwenye radio au ukiviongea hivi, unakuwa tayari ni rahisi kuwapa mbinu hata watu wengine kusema kumbe njia ni hizi. Ila sisi mara nyingi sana tunalenga sana katika zile sehemu ambazo sisi tuonekane tufanye kazi kwa bidii na nini, lakini unapokuja sasa kwenye upande huu unataka kunichekecha sana, unakuja kwenye upande wa security, yani upande wa ulinzi. Upande wa ulinzi hatakiwi kila vitu yani uvitoe sana bayana.
Kuzungumzia sana. Pole sana, naona ile mwaka jana ulipata ajali na naona bado kwenye kichwa kama kuna alama alama fulani hivi. Ni ajali ambayo uliandika kwenye kurasa hivi kama like ulisema kabisa bana, hii naona kama nilikuwa na kufa, nilikuwa napotea hii. Ilikuwa ilikupoteza vipi yani fahamu na ukaona kabisa kwamba mimi kuishi ilikuwa ni nadra sana.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hata ajali yenyewe ilipotokea mimi nilijikuta tu nipo kwenye, yani nilijikuta tu niko Lugalo kwa sababu kumbe nilizimia, lakini muda ambayo nilopata ajali pale kuna jamaa sikumbuki hata, yani kiukweli ni jamaa fulani mwanajeshi alikuwa na Ford, aliniona pale akaja na wakanibeba wakanitia wakanipeleka Lugalo.
Na hiyo ilikuwa sehemu gani?
Eneo lilikuwa ni Mbezi Beach. Kwa hiyo nijikuta tu huko, baadaye ndo napata fahamu kidogo, naanza kuelezewa mimi na shono shono pale na nini.
Gari ziligongana ama wewe uligonga sehemu?
Hadi yani mimi nilikuwa na pikipiki. Ya,
Ndio ile pikipiki yako sasa ulikuwa unafanya na mazoezi. Ona Mlimani City zile nini ya MWARABU bisho sana.
ndio hiyo. Hapana. Hapana.
Kwa hiyo alikugonga.
Ila mimi napenda sana pikipiki.
I know, naona picha zako nyingi sana na ule pikipiki wako ule. Kwa hiyo jamaa alikugonga.
Ya, kwa hiyo nilipata accident hiyo, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka leo. Nadhani mwaka huu.
Mlimkamata yule jamaa?
See.
Alfajiri, si unajua tena mida kwa ile giza giza nini.
Kwa jamaa alisema.
Kwa hiyo huwezi yani, mimi mwenyewe kwanza sio kumkamata tu. Kwanza nilijikuta niko hospitali.
Sasa hivi upate hasira hivi labda ukigundua kama ndo huyu utamfanyaje?
Si rahisi. Lakini unajua
Si rahisi kumpata, lakini papo anapatikana. Huyu hapo alikugonga huyu akasema.
ni mipango tu ya Mwenyezi Mungu.
Au wewe ndo ulifanya kosa, ulicheza na alama za barabarani wewe ndo MWARABU ulikuwa umelewa.
Maana hapana. Kwanza sinywi pombe.
Kweli?
Yeah.
Na ilikuwa mida ngapi? Alfajiri ilikuwa.
Yes. Alfajiri, si unajua ndio mida ya kuamka kwenda kutafuta riziki. Maana mara nyingi sana watu kama si watu lali sana, kwa sababu saa 10 unaamka, unapiga bara kidogo, unaangalia mambo mazingira, mpaka nafika 11 nini.
Mambo kuswali kidogo.
Yani hivyo ndo maisha yetu.
Sasa hivi vipi? Dili zimeongezeka sana kuliko tangu ulipokuwa huko awali na ulipokuwa peke yako sasa hivi. Dili zimeongezeka kama zimepungua, unaonaje?
Namshukuru Mungu, naona dili kila siku zinakuja. Kwa hiyo naona kabisa yani hii ni mipango tu ya Mungu. Nilipotoka huku na napoelekea nazidi kuelekea sehemu nzuri zaidi, kutokana kama nilivyokuambia sehemu nilipotoka ni sehemu sahihi na baraka za watu ambazo walizoniachia.
Na ulipata baraka tele.
Kwa hiyo naamini kabisa hata huku ninapokwenda ni pazuri zaidi, maana kila kukicha simu nyingi nini, maisha yanaendelea. Yeah.
Na sasa hivi vipi? Mnaona mnafanya kama kuna training, mnatoa hizo training za bodybuilding ama mnatoa training za bodyguard?
Training mimi mara nyingi sio na huwa nakuaga tuna vijana wangu huwa na train, lakini kama mtu anataka personal huwa tunamtrain tu kama personal, lakini
Yaani kumpa ile mazoezi kuwa mwili tu
jinsi unavyoonaga tu vile wale unakuaga nao wale ni vijana wangu ambao tunakuwa mara nyingi sana kwenye kazi zangu.
Kwa hiyo kuna mbili, kuna hiyo kumfundisha mtu kufanya bodyguard, alafu kuna nyingine ya like kama mtu anataka kuwa mwili fresh, yani kutafuta six pack.
Uwe fresh kama
Na vijana wanafuata sana six pack.
kabisa kabisa.
Bwana, biashara six pack bado ipo inaendelea tu.
Yani kwa kifupi tu siamini kama kuna mtu anapenda minyama uzembe, anapenda kitambi. Watu wengi wanapenda ni wawe fit yani. Kwa hiyo hivyo.
Lakini mtu umeona kuna pambano ile Minyama Uzembe kamkalisha Anthony Joshua, alafu Anthony Joshua yupo kama wewe, yani jamaa la jitumbo tu, tia ngumi nyingi sana. Minyama Uzembe sometimes unasaidia ama isaidii?
Yani minyama uzembe so fresh. Kwa kifupi tu uwe fiti, nadhani vitu vingine ndo
Kwa hiyo mna kampuni sasa hivi ya kwako wazi wewe peke yako ama kuna washikaji zako?
ya niko mwenyewe. Nipo mimi mwenyewe, sema na vijana wangu nafanya nao kazi.
Na unatoa huduma gani kwenye kampuni yako MWARABU?
Huduma zangu zile zile za ulinzi. Ulinzi ufuatao kama guard, maana kampuni yangu ni SMG Guard, ni upande wa security. Security Management Guard. Unapoongelea security ni ulinzi. Unapoongelea guard ina maana unakuwa na management, ndio kama unavyoona watu ambao unakuwa nao.
Tawala nini?
Yeah.
Yaani MWARABU sasa hivi umekuja na kitu kikubwa sana bro. Ndio maana watu wasema sasa hivi umeleta thamani kazi ambayo unaifanya. Kazi hizo. Hongera sana, ni kitu kikubwa sana hiyo.
Nashukuru sana.
Safi sana hiyo yani. Bwana, kama una swali lolote basi tunaye MWARABU Fighter. Alafu hilo swala la MWARABU hivi imekujaje? Wewe una MWARABU gani? Mtu mwenyewe black mweusi, una Uarabu gani? Ama jina lako ni MWARABU?
Mimi naitwa MWARABU Selemani Mirundi.
Ndio maana inaitwa MWARABU Fighter.
Yaani fighter imeongezeka na ndio maana unaona kabisa yani jinsi ya watu wanavyonipokea, kwa sababu AK yangu ni fighter na kweli ni fighter.
Tangu kitambo yani.
Yes.
Yaani kwenye maisha nini?
Lakini jina langu mimi ni MWARABU, fighter ndo AK, na ndio maana unakuta hata jamii imeweza kunipokea vizuri. Nashukuru sana hivyo yani.
Kuna mshikaji wetu mmoja MWARABU yuko ofisini anaitwa MWARABU, ni Mpare. Wewe ni kabila gani?
Mimi ni Mzaramo.
Mzaramo of course. Tushakuongea nilisahau Mzaramo eh. Okay, sawa sawa. Gharama zenu sasa zikoje? Sasa kama mtu anataka kuja ndio hiyo kulinda ama zinatofautiana kutokana na mtu amekujaje?
Gharama zetu sisi hapana.
Unamwangalia kwamba huyu Hamisa Mobetto sasa hivi ana dili nyingi huyu. Huyu ndio mwenye huyu. Young D wala mzushi mzushi huyu. Unayo kabisa kwamba bei ya ulinzi kwa muda wa saa fulani fulani au kutokana na aina cha cheo labda waziri, star fulani star fulani, mtu yoyote bei ni sawa.
Ndio maana mtu anakuja ofisini tunampa. Hapana, yani inategemea na wewe unahitaji kazi gani. Ndio maana nakwambia tuna combination nyingi ya ulinzi wetu. Kuna ulinzi wa maharusi, kuna guard ya kumgadi mtu yeye kama yeye, kama unavyonionaga mimi ninavyokuwaga labda na Hamisa, Na kulikuwa na Irene na watu wengine ambao naonana nao ya hivyo. Kuna ulinzi wa kwenye event, yani zote zile tuna combination, lakini tunakuwa unaonyeshwa tu bwana, hii iko hivi iko hivi, kwa hiyo utakuwa unahitaji wewe, mimi nataka hii, ndio utaona kabisa bei zetu ziko hivyo. Yani ndio hivyo tunavyofanya.
Nani anatakiwa afanye gym? Maana pia unatoa gym training. Ni mtu gani ambaye anatakiwa afanye mazoezi ya gym?
Mazoezi ni ya kila mtu, kwa sababu kutokana na vyakula tunavyokula, kutokana na jinsi tunavyopumzika, bila kufanya mazoezi bado utakuwa una matatizo ndani ya mwili wako. Mazoezi ni afya ya kutosha sana. Ukifanya mazoezi utajijenga vizuri zaidi.
Na ile dhana ya kwamba watu wenye wanaenda gym wengi ni wanaumwa. Yaani huyu dada yupo gym, ogopa sana. Hao wenye gym wapo tayari wengi ama ni uzushi tu?
Hamna kitu kama hicho. Kwanza mimi naona watu wengi wanafanya mazoezi wako vizuri zaidi. Kwanza discipline. Mazoezi yenyewe ni discipline. Yaani ukifanya mazoezi tunakuwa na kubadilika fulani.
Maana jamaa za gym huyo atakuwa na ngoma huyo wana ndio atakaleta mwili fresh bana watu wa gym.
Hapana, watu wa gym wana discipline ya kutosha sana.
Kwa hiyo ni dhana finyu tu hiyo.
Kabisa.
Unaona kuja na mshikaji, mshikaji anaitwa nani?
Na labda jitambulishe mwenyewe.
Jitambulishe mwanangu. Ngoja nikupe mic yako hapo ya.
Asante sana Bwana Khalid. Mimi naitwa Mr. Justin Miovela na ni sehemu ya timu ya Mwarabu, lakini pia ni msemaji na mhusika wa masuala ya mitandao, kuhakikisha kwamba watu wanapata taarifa zinazomhusu Mwarabu kwa usahihi na kuhakikisha kwamba jamii inapaswa kumsikia vile Mwarabu Fighter alivyo anavyotakiwa.
Kwa hiyo sasa hivi Mwarabu kampuni yenu imekuwa kubwa na ina mbwembwe zote. Hiyo ni noma sana.
Na timu.
Zipo nafasi za field, wala watu wakisikia kama hizo mara kuna field hapo. Nafasi hizo zipo.
Na timu mpaka unaona kabisa.
Watu piga picha nini?
Umeona na watu wa kamera nina siishii hapo tu. Kuna swala la ulinzi peke yake, nafikiria kuwa na production. Nitakuwa na vifaa vya production, nitakuwa na production, lakini bado siongelee sana.
Production za nini? Za music ama za TV hizi nini nini?
Nitakuwa na makamera nini baadaye, yani nafikiria hivyo, yani niwe na vifaa vya production, yani mambo na
Kuna mapicha picha fulani nimeona juzi huko Dubai, mara Fally Ipupa, mara nini, yani ndo madili yamekuwa hivyo mwanangu sasa hivi. Mwanangu fighter ni shida sasa hivi yani.
Labda
Sasa hivi vipi na wewe unaweza bwana fighter anaweza akawa na bodyguard naye akalindwa kama naye unaona mlinzi bouncer na bouncer hiyo ipo.
ya huko ndo tunapoelekea, kwa sababu tayari mimi nikiwa kama mkurugenzi
Hayo itakuwa majivuno hayo. Hayo itakuwa majivuno.
nikiwa kama mkurugenzi lazima kuna mtu atakuwa nyuma yangu.
Yaani akusogelee hiyo. Sasa wewe nani anajitafutia kifo? Wewe mwenyewe uko vizuri. Bwana, hiyo ni noma sana. Wanasema mabonsa wengi sana waoga. Yaani hamna kitu, mwili tu yani. Hiyo kwako vipi?
Hiyo sitaki kuiongelea kwa sababu hizi kazi zetu nadhani watu wanaona jinsi tunavyozifanya, kwa hiyo sitaki kuongelea kwenye hilo.
Lakini sio waoga, hao wanaficha tu ile ni nidhamu, wanasema wana nidhamu ya kazi.
Ya discipline.
Maana watu wengine bwana bouncer bwana ni noma sana.
Kwa hiyo kazi zetu zinahitaji sana discipline ya kutosha.
Mwarabu, ulishawahi kufukuzwa na mbwa?
Sijawahi.
Na tenzi zako zile za udogo udogo hiyo. Mbwa, hebu kumbuka tukio lolote la utoto hivi mwanangu. Hauja kutimuliwa na mbwa?
Nakumbuka nilipokuwa mdogo kuna mbwa tulikuwa tunamchezeaga kipindi niko mdogo. Maana mimi nimekulia Arusha ujue. Babangu ndio alikuwa anafanya kazi kule Daily News. Sasa kuna mbwa alikuwa
Babako alikuwa anafanya kazi kampuni ya uandishi? Okay.
kuna mbwa alikuwa jirani yetu. Alikuwa na tulikuwa tuna kawaida kwenda kumchokoza. Tunamchokoza ili atukimbize. Yaani huo ndio kawaida, lakini hajawahi kutungataga. Sema tu alikuwa ni mbwa mkali keza, ashazoea ni watoto tukiwa pale tunamtania, anatukimbiza. Kwa hiyo hivyo yani.
Mimi basi nilijua nataka ile tukio lile la kutimuliwa, yani ile mbwa bwana wala kichaa sijui nini nini.
Hapana.
Mtu gani sasa hivi ungependa upate dili lako? Yaani ufanye naye kazi, utamlinda siku mbili tatu. Nani ambaye unamtamani?
Kiukweli mimi kwenye kazi yangu siangalii ni mtu gani nifanye naye kazi, ila nachokiona tu kazi zinazokuja mbele yangu ni kazi ambazo ni kubwa zaidi. Kwenye hili mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, kwa hiyo naamini kabisa malengo yatatimia na tutafanya kazi na watu tofauti tofauti sana Ya, na kuna wengine ambao hata watu hawajawategemea watakuja kuwaona wapo kwenye ofisi yangu na tutafanya nao kazi.
Sawa, umesema kila mtu anategemea. Sasa tufanye hii, ulishafanya kazi na Bi Shila yule? Nabii yule. Naye alikuwa naye nikasema hadi Nabii Shila leo yuko na MWARABU Fighter yani. No, kwenye tukio la kwenda kutoa msaada bila shaka. Huyu jamaa huyu sasa ilikuwa shilingi ngapi kwa mfano kwa siku ile sasa ya huyu jamaa Nabii Shila?
Huyo prophet, mtumishi wa Mungu
Prophet huyu. Daniel Shila. Prophet ana hela sana.
Prophet ni kijana wangu, ni bosi wangu, kwa sababu binafsi naongea naye mara kwa mara. Hata jana usiku alinipigia simu, niliongea naye. Kiukweli ni
Kwa siku zile ilikuwa shilingi ngapi?
unajua unapofanya kazi, unajua mimi kikubwa nilichokiona tu Mwenyezi Mungu anapomfungulia mtu baraka ndo kama hizi, kwa sababu inapofikia kipindi fulani mpaka watumishi wa Mungu wanakuamini, unajua basi hiyo ni moja ya baraka za kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo mimi siangalii sana kusema ni shilingi ngapi, ila naangalia tu baraka zinakujaje kwa mtu.
Kwa hiyo jamaa wewe alikupigia, alikufanyia maombi tu basi. Ulimlinda akafanya maombi tu basi, ukupata hata shilingi moja, hata laki mbili tatu hivi, bala labda kufanyia maombi upate dili nyingi. Pepo la kukosa madili litoke. Dili ndio ulichokipata kutoka kwa Nabii Shila.
Hapana, kazi zangu mimi huwa kama nilivyokuambia, Shila alikuja ofisini kwangu na akaona kabisa mtu sahihi wa kuwa na mimi, kwa hiyo tukapeana mikataba mizuri kufanya kazi.
Basi sikiza tukwambie. Nataka uniambie, mtu mwingine anatamani sana kufanya kazi naye, lakini watu wengine wanasema wanatamani wajue angalau unaanzia shilingi ngapi, kuanzia shilingi ngapi basi. Hiyo kuanzia shilingi ngapi kwa ujumla yani. Chini ya kiasi gani huwezi kwenda kumlinda mtu?
Ase Alidi,
Au msemaji unataka kusema?
hapana.
Lakini si mkurugenzi mwenyewe yupo.
Alidi hii inakuwa ni ngumu kuiongelea kwenye radio kwa sababu mimi nina ofisi.
Sawa sawa. Nimekuelewa. Basi nimekusoma sana. Ebane. Bana yule princess alikuja hapa bana hapa. Se madam alikuja huyu madam, si mchezo bana. Hivi alikufuata ama wewe ndo ulimpigia bwana? Zari, nasikia unakuja nipe dili. Ama Zari mwenyewe barabu nakuja naomba unilinde. Nani alimtafuta mwenzake?
Zari sio wa jana wala leo kwangu mimi, kwa sababu ni mtu ambaye niliweza kukaa naye kwa muda mrefu sana, akaelewa tabia zangu, kanuni zangu na kimawasiliano mpaka leo mimi nawasiliana naye. Kwa hiyo ndio maana unakuta hata anapokuja huku ni rahisi mimi kujua.
Kujua. Kwa hiyo yeye alikwambia, alikutext mimi nakuja. Nakuja Bongo.
Tunawasiliana mara kwa mara.
Ukamwambia mimi nipe dili hilo. Tuamshe popo na mliamsha sana popo.
Yeye sio kumwambia, yani yeye mwenyewe anaona balaa langu. Kwa hiyo akasema kabisa mimi natoa siku fulani, kwa hiyo nataka uje na timu yako ya watu kadhaa mje mnipokee. Balaa langu sio kama alijua, anajua, na ndio maana nimekwambia kabisa ni mtu ambaye anajua kazi zangu tokea kipindi hiko nilikuwa nafanya naye kazi na mpaka leo. Kwa hiyo na mawasiliano mimi naye tunawasiliana vizuri tu, kwa hiyo ndio mpaka unaona nafanya naye kazi hivyo yani.
Sasa hii ilikuwa ni picha tu ama ulimtrain mwana FA hapo? Au ilikuwa picha tu ya mwenyewe?
Hao ni watu ambao niko nao mazoezini mara kwa mara.
Kwa hiyo unapo.
Kwa hiyo kunapotokea swala ushauri wa kimazoezi tunaambiana hivyo yani.
Na wasanii wapo wa kutosha pia.
Kabisa.
Mara kwa mara.
Yes.
Sawa sawa, nataka tumalizie picha mbili tatu hapo. Kama una swali lolote msikilizaji, kuna dakika kadhaa hapa kwa ajili yako. Tupo na MWARABU Fighter. Yeye sasa hivi anatoa huduma ya ulinzi lakini vile vile na ufundishaji wa mwili kuwa vizuri. Mimi niliipenda sana hii picha. Ulimbeba mzungu fulani hivi. Pa? Mzungu tu mmoja hivi, yani ulimnyanyua juu. Sasa nataka nisome bwana comment ya jamaa alikuwa anajitaja, anajiita Marco Moko. Ameandikaje? Chama chetu cha mabaharia hatutegemei uchelewe na ufeli kabisa hapo. Ulifeli, ulichelewa, uliwaangusha wenzako. Yaani kwamba jamaa alimaanisha lazima huyu mzungu utakuwa ulitoka naye. Uliwafelisha mabaharia wenzako.
Yes, siwezi kufanya kitu kama hicho kwa sababu hao ni client ambao wao wenyewe wananikubali. Sasa kwa hiyo nami mwenyewe huwa nikiwa nao nakuwa na furaha ya kutosha hivyo yani.
Hii picha ilikuwa ni ajali, tayari tushazungumzia swala la ajali mwanangu. Pole sana bwana, nikiangalia hii picha inakuwa ni shida. Lakini ulimsifu sana Mwakinyo hivi eh? Kwenye pambano lake alifanya vizuri sana.
Ya, maana unapoona kabisa kijana mwenzetu wa Kitanzania anavyofanya vizuri, afu ukizingatia ametokea sehemu ambayo nani, kwa hiyo kiukweli lazima utoe sifa ya kutosha sana.
Lazima umsifu eh. Sasa mtu mmoja akasema hivi, kwa mfano MWARABU Fighter naye anaingia kwenye box. Alafu naomba pale fighting na Mwakinyo. Vipi?
Kwanza ni vitu ambavyo vina utofauti kabisa. Ukiangalia hata kama ningekuwa nipo kwenye boxing, mimi ni heavyweight kama ningekuwa nashiriki michezo ya ngumi.
Uzito pia.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni tofauti. Kwa hiyo kuna watu wanapenda tukuongea vitu ambavyo labda hawajui.
Hawaelewi michezo ilivyo.
Yeah.
Wewe huwezi kupigana na Mwakinyo. Wewe ni heavyweight. Alafu yule ni uzito wakati. Hizo nazijua kidogo. Hadi wewe ni kama kina AJ hivi nini. Bana, hii speed uko wapi? China ama ilikuwa wapi mwanangu? Naona sasa hivi bata linaongezeka sana.
Hiyo nilikuwa Russia.
Russia ulienda kufanyaje ama ndio mambo hayo madini?
Hiyo nilikuwa Tajikistan. Hiyo afu ni sio miaka hii hiyo. Hiyo ya miaka 5 iliyopita, hiyo 2014 niko zangu Tajikistan huko Russia.
Ya long time hiyo.
Yeah.
Ndio maana hata ulikuwa
Tunajua bwana, sisi tumetoka mbali sana kwenye kuhangaika. Kwa hiyo ndio maana kila leo tukikaa tukijiangalia tunajiona tu ni fighting, lakini bado hatujafika kule tunapohitaji zaidi, ndio maana tunazidi kupambana zaidi.
nafikiri wamekuwa sasa kama mshikaji wako Hamisa Mobeto eh? Mara kwa mara. Lakini sasa Hamisa naye kama amezidi, mbona hata kama akienda sokoni vile anakuita, ni hata sokoni tu hapo nini?
Sasa si ndio bosi wangu?
Chooni vipi sasa? Zipo au una mipaka fulani bwana, mimi chooni singi, chumbani singi, au unaingia ni chumbani wewe.
Hapana.
Unaenda kumlalisha bwana Hamisa lala hapo unafukuzia mbu nini hizo sana. Unamjua huyu dada wewe?
Namjua.
Mbona kama umetabasamu sana hivi? Mwanangu, mbona kama umetabasamu sana mwanangu kuonyesha udada. Anaitwa nani?
Huyu anaitwa Sara.
Sara. Unamjua kabisa. Na uliwahi kufanya naye kazi kwake?
Kipindi hicho nilivyokuwa WCB nilikuwa ni mmoja wa watu ambao tuliweza kufanya nao kazi vizuri, kwa sababu mimi ni mtu ambaye naheshimu watu ninaofanya nao kazi pamoja na familia zao. Kwa hiyo ni hivyo.
Nao kazi vizuri kabisa.
Yes.
Mbona sasa song ilivyotoka alafu katajwa humu ndani mwanangu. Hebu tusikilize kidogo alafu tuje kuchanganywa na hii picha na hili song hapa.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.